Today in Mombasa, a chaotic scene unfolded at Qafee Point Hotel. The owner, in an attempt to protect his business,
Nimekwambia.
emerged with a pistol and fired several shots. This action, however, marked his undoing.
Rekodi lakini ujichunge. Salim, jichunge. Salim, jichunge. Salim, jichunge. Salim, nataka uende chini. Salim, kuwa macho. Salim, huyu atauliwa leo. Wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni wahalifu. They are a security threat. Ni security threat. Imagine.
Ni atoke. Tuangalie hiyo kwanza. Kufikiria. Unaona pale juu. Wale pale, wale pale.
In a swift turn of events, a mob stormed the premises, vandalizing the establishment and setting vehicles ablaze. What transpired was far from a mere demonstration. It was a calculated act of hooliganism and looting, seemingly caused by political interests. The brazen attack on Qafee Point Hotel, coupled with the torching of clients' vehicles, reeks of business rivalry and political vendetta.
Guys, Mombasa is bad.
Authorities must act decisively.
Guys, please stay safe.
The police are urged to utilize CCTV footage to identify the perpetrators and ensure they are brought to justice, reinforcing that such lawlessness will not be tolerated.
They're looting. This is so violent, guys. Stay home. The police is doing nothing. Guys, they've looted that car.
Wameenda na nini?
Wamevunja ile. Guys, this is so crazy. The police is there doing nothing. That car has been looted of everything. I'm reporting live from home. Whoever's car this is, your car is done for. Guys, this is so sad.
Ndio hiyo imeuza.
That is someone's BMW. BMW, guys.
Mbona wajagusa kule?
Police are doing nothing. You guys, this is bad.
Hatari sana, ishaanza kushika moto.
Mombasa is bad.
Walai, wacha nikwambie ukweli wa mambo, kama unataka kuja town usije, na kama unatembea town peke yako jichunge sana, kwa sababu wezi wa bodaboda wako kila pahali. Wako kwenye bodaboda watu kama wanne, ukizubaa wanakushukia, wanakupiga mapanga, visu, kila kitu. Yani watu wengi sana hivi town wanaibiwa. Kuna group ya maandamano peacefully inazidi kutembea town, lakini wezi wanazidi kuchukulia advantage of the situation. But alhamdulillah, vile vile pia leo wafanyabiashara hususan markiti wameweza kuhakikisha kwamba wanaweka usalama wa hali ya juu kabisa ili mali zao zisiweze kuibiwa. So leo kama uko Mombasa ukipatana na vijana wa bodaboda, we check out sana. For more update check out yeah man, presenter Athman, presenter wa kitaa.
Hiyo chupa ni ya nini? Hiyo chupa ni ya nini? Chuma ni ya nini? Ona, hiyo chuma ni ya nini? Hiyo chuma ni ya nini? Hiyo chuma ni ya nini? Ako na chuma bana. Angalia, angalia bag yake ako na nini? Angalia bag, angalia bag. Sasa chuma unaning'ang'ania. Peleka hiyo polisi.
Waizi hao.
Waona wapanga njama.
Wapanga njama, ona hao. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, wako tisa hao hapo, ona.
Tano, sita, tisa. Waona huyo rudi reverse. Huyo mwambie mwenzake ampe kofia.
Ona hao ndo waizi hao.
Wa 10 ndo huyo nyuma.
Hao ndo watatatiza maandamano. Mkubwa wao huyo hapo. Wale ndo watatiza maandamano wale. Mwingine huyo. Yaani cheki hao mabadogo ndo watakana waharibu hao maandamano watu onekane waizi. Lakini waizi nadhani nishawaonesha hao ndo waizi.
Nani amerusha mawe? Mtu amerusha mawe. Najua watu ndio wanakanyaga teargas. Sababu sasa wakifanya hivi, ya askari lazima ajipigane. Na wanasema wanaua. Hata wewe kusema kweli huwezi tembea miguu na mawe kama. Lazima ujipigane. Mama mwenyewe ameenda wapi?